Mtakatifu pia vile vile Luka 22 hata zile,
22.
Hebu tafutie hiyo aya hapo.
Nianzie wapi?
Hata zilipotimia siku nane za kumta, hebu Luka 1.
Hata kulipokucha,
Luka 2:13.
hata zilipotimia siku nane za
Za kumtahiri.
hiyo ni 2:26 Luka. Hii inasema
Haya, kama ndio hiyo twende.
naye alikuwa
Hebu nenda 2:13.
2:12, 13, na hii ndio ishara kwenu.
Umesoma kitabu gani?
Luka
Luka.
21.
Ehe.
Hata zilipotimia siku nane za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Ndiyo. Ehe. Maliza. Ehe. Maliza. Endelea.
Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye
Ehe. Eh. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Tulia pole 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 pole. Kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye kama mimi, endelea.
na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Ehe. Mpe. Kumbe mtoto wa kwanza kulingana na mujibu wa Israeli aitwa mtakatifu wa nani?
Oh, kwa hivi ni lazima mtu mzaliwa wa kwanza awe ni mtu mtakatifu, na wengine ni wanani?
Eh. Sasa hapo ndio sijui. Maandiko yamesema kila mzaliwa wa kwanza anaitwa mtakatifu. Ama wewe si wa kwanza?
Mimi ni wa kwanza.
Basi wewe mtakatifu.
Oh my God, simbarikiwe sana.
Sasa mzee wangu nataka nikupe zawadi kidogo. Sasa mzee wangu zawadi ya mwisho hii mpe huyo. Luka 4:14 hadi 16.
Luka 4:14, 16.
Asante sana ndugu yangu. Habari? Wewe ndio nakusalimia bwana. Uliahidi unakuja mapema inakuwaje? Haya, fanya fanya ukuje. Utamu unaenda kuisha.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Anza 14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Ndiyo. Ehe.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndiyo. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Endelea.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
akitukuzwa na watu wote.
akitukuzwa na watu wote. Endelea.
Akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe mzee wangu. Mzee, wewe unajua umekula chumvi kidogo kunishinda, mimi bado.
Hiyo ni wazi, nimekula chumvi.
Sasa mzee wangu, unavyojua wewe pengine ndio mzee wa zamani, mzee wa tene na tene.
Aha.
Pengine unaweza kuniambia hii sinagogi ilikuwa nini mzee?
Hiyo sinagogi ni pale ambapo walikuwa wanakusanyika,
Nani hao?
walikuwa Wayahudi, Waisraeli, hapo wote.
Ehe. Sasa mimi nilifanya uchunguzi wangu kujua hiyo sehemu walikusanyika Wayahudi panaitwaje kwa Kiswahili, kwa maana Kiyahudi ni ukisikia sinagogi ni Kiebrania ama Kiyahudi. Sasa kuna tafsiri yake kwa Kiswahili, sisi mimi na wewe tunafaa kujua ni nini.
Aha.
Hebu msomee hapo.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Mpe mzee wangu.
Okay, hapa nimeelewa ni msikiti, nazi tunasema pahali ambapo tunakusanyika kigogona ya
Kigogona, yani muziki.
haijalishi ni lugha gani.
Ndio hapo hapo katika Biblia imesema sinagogi ni nini?
Niulize, msikiti inajengwa na nini ndivyo iitwe msikiti?
Msikiti inajengwa na mawe na vitu vingine hivi. Sasa hiyo msikiti wanaingia ni Waislamu, si ni kweli?
Aha. Ni Waislamu na wengine Wakristo.
Ni kweli. Wakristo wanaenda kanisani, si ni kweli?
Ni pahali ambapo watu wanakusanyika.
Ndio nasema hapo mahali Wakristo wanakusanyika, hapa Kenya inaitwa kanisa.
Aha. Aha.
Pahali Waislamu wanakusanyika hapa Kenya inaitwa msikiti. Kwa Kiyahudi inaitwa synagogue.
Kwa hivi inamaanisha hivi, wale ambapo walikuwa pale mbeleni, kuna ile majina walikuwa naitwa.
Ndio nasema hivi, Waliita nini? Sinagogi, si ni kweli? Kumbe sinagogi Kwa Kiebrania.
Kwa Kiebrania. Yeah.
Kwa Kiswahili sinagogi ni nini?
Hapa inasema sinagogi ni nini?
Arudia tena hapo, hajasikia mzee.
Msikiti.
Ala, kumbe wanaoingia msikiti ni watu wa dini gani mzee wangu?
Na hapa tuelewanwe,
Tuelewanwa.
lugha sio moja.
Ni kweli.
Wewe ni kabila gani?
Mimi kabila tu ya Kenya hapa hivi.
Ni Mkenya, lazima uwe una lugha yako, sababu huwezi kuongea vile mimi naongea.
Ni kweli.
Kwa hivyo wewe ni Waria.
Mimi sio Ria, mimi natoka sehemu za kule chini kule. Bomet.
Kabila gani?
Bomet. Kipsigis.
Bometi. Kwa hivyo ni lazima useme kabila. Waliokuzaa ni lazima wawe na kabila.
Ndio. Ndio.
Waliozaliwa ni lazima kizazi cha kule nyuma kiwe na kabila.
Ndio mimi nasema mzee wangu, mimi nimekupata vizuri. Wayahudi.
Ngoja ngoja. Amukeni. Tunataka pole pole. Pole pole sasa tunataka ngoja. Pole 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 pole. Sisi ni Suswa. Wewe ni Suswa. Tokeni hapa. Nenda kwenu. Nenda kwenu. Tokeni hapa. Nendeni kwenu. Pita huko. Nenda kwenu. Hatutaki. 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 Na nimesema hatutaki.